Mahadcelin un. Mahadcelin. Ni kushukuru tu rais. Wallahi ma sheegi karaa.
Ahmed aabiis anaga waa qaba. Ana wakiil ah, ana wakiil ah. Ha, suldaanka fadhiya, suldaanka, okay. Dhuxulo joogo maxaa? Au maadi suldaanka asa.
Ya. Ma anaa tegi rabaa bro. Gaari aan raadsanaya. Haa.
Inaa isdaba istaag. Ha, inaa isba maya. Yaa bilaa.
Ya bilaa.
Wariye, fadal odaygan waa odayaasha muhiimka magaalada Habaswein ka mid ah.
Haye.
Waxaan rabnaa wuu soo yara daahay.
Diyaar.
Codkiisiina la maqlo.
Haye, diyaar. Yaa ku dhahay hadda ku dhahay nin kusoo celi. Xabadda harto waxaan waay magarani dowladdan laba meel lagu wareejinaya gavanaha Wajeer maaragtay, taasna inoo tashto ma fiicno. Wajeer gavana laba meel buu kasoo baxaa, waxay u dhismi laada Habaas Wajir South, Wajir North, Ceeldhaas, kulli county waxba kama qabato. Sababtan waxaa yeelaya haa maya, hadda ma laga hadlaya, waxaan dhahay.
Waan bilaabi karaa? Bismillah. Leo tumekutana hapa, tumekusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye kumshukuru serikali yetu ambayo inaongozwa na rais wetu Dr.
William Samoei Ruto ambaye ametupatia manafasi katika serikali zake. Kama sisi watu wa Wajir, eneo letu imebahatika kupata ma PS mbili. Omi ambaye alikuwa hapo zamani amerudishiwa nafasi yake ya zamani, na nafasi mpya tulipewa kupitia Ahmed Abdisalan ambaye alikuwa mbunge wetu wa zamani wa Wajir North. Tunashukuru serikali kuangalia upande wetu. Tunasema hapo awali zamani tumewachwa nyuma, hatukuwa katika manafasi nyingi za serikali. Mkoa yetu wa Kaskazini Mashariki wakati huu yaonekana tumeingia ramani ya Kenya kwa kupewa manafasi katika serikali ya Dr. Samoei Ruto. Tunamshukuru kwa sababu tangu uhuru hatukupewa hiyo nafasi ya kushiriki katika uongozi wa kiserikali. Kwa hivyo tunasema Daktari Samoei Ruto ametuangalia na ametuweka katika ramani ya Kenya kama Wakenya wengine, na hiyo inatubidi na yapasa tumshukuru. Na tunasema serikali ya Dr. Samoei Ruto ni serikali ya Wakenya wote, ni serikali ya broad base, akishirikiana na Prime Minister wa zamani Raila Amolo Odinga. Wakati huu tunaona serikali iko imara, serikali imepata nafasi ya kufanya kazi, serikali haina shaka saa hizi itarudi ifikapo 2027, na inaonekana serikali ya Kenya sasa ni serikali ambayo yaangalia maslahi ya Wakenya wote katika kila tabaka ya maisha ya Wakenya. Asanteni sana.
Soomaali ku hadal yaa Soomaali waa lagu hadlay. Kenya.
Okay, wae. Yarmia. Assalamu alaikum. Na wasalamia wote. Leo tunakutana hapa kutoa shukrani kwa serikali yetu, haswa kwa rais wetu Dr. Samoei Ruto kwa kutupatia sisi nafasi ya PS na kuretain for us the former PS ambaye ni Ummi. Tunashukuru sana hii nafasi kama huo zamani tulikuwa hatukuwa naye na hatukuwa na nafasi ya PS katika Kenya, katika serikali miaka yote. Ni kitu ambayo ilianzika na serikali hii katika Wajir, na tunashukuru sana, haswa tunashukuru sana. Tunaona sasa serikali yetu inahudumia wananchi wote wakiwa wachache na wale wa majority wote wanahudumia sawa sawa. And we support the government for that initiative ambaye inatuonyesha sisi we are part of the government. For many years after emergency tulitoka, hatukuwa tunajiona kama ni serikali ya tuko katika serikali. Tulikuwa tunaona tunafuatilia nyuma sana, fulani amepatiwa kazi na sisi tunasikia ni sawa sawa, ni Kenya tu. Lakini leo fulani hiyo imeingia mpaka kwa mlango yetu. Tuko na PS mbili wawili katika Wajir County, na tunashukuru sana serikali yetu tukufu with President Samoei Ruto.
Katika Wajir Samoei.
Tunashukuru sana and we support the government for that initiative and we say thank you.
Tunashukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha leo hapa kutoa shukrani wetu kwa serikali wetu tukufu ambaye inaongozwa na Honorable Dr. Samoei Ruto na pia Right Honorable Raila Odinga. Tunashukuru hawa kwanza, hawa wazee wawili tunashukuru kwanza, wameweka usalama, wamekutanisha Kenya.
na pia kugawa rasilimali sawa kwa wananchi, sababu kama hawa hawangekutana leo hii Kenya hangekuwa hapa mahali. Leo matunda tunayopata ni yale broad base ambaye government iliundua na Dr. Samuel Samoei Ruto na Right Honorable Raila Odinga. Ndio fruits ile walilima, ndio leo sisi tunapata na tunajivunia na tunatoa shukrani mingi kwao. Number one, mahali tuko ni Habaswein. Both hapa ni cosmopolitan ambaye inaishi na jamii mbili ambaye kubwa ya Ajuran na upande wa Ogaden. Where ambaye Habaswein ni wakati mahali imetoka wanasiasa, wasomi, watu wakubwa kubwa wa serikali yote natoka katika hii eneo la Habaswein. Maajabu, both upande hii ya South MP ni ODM na upande ya West jirani ni ODM na mheshimiwa MCA ni ODM. Na leo tunashukuru ya kwamba Ahmed Abdisalan ambaye amepata PS imetoka upande wa Wajir, pande hii ya Wajir North, ni mtu wa ODM. Na sababu kama mzee hangekumbuka sisi hatungefaulu kupata hii nafasi. Tunashukuru sana Right Honorable Raila Odinga kwa kuteua Ahmed Abdisalan na rais wetu Dr. Samuel Samoei Ruto pia kupiga sahihi. Tunaambiwa shukrani, Mungu awabariki. Na tuko na serikali yako milele kwa milele. Tutaunga mkono wakati ya siasa ikifika, hata sisi hatuwezi wacha nyinyi bure, tutakufa nyuma yenu.
Bismillah. Are you ready? Okay. Mimi jina yangu Sahal Muhammad Farah, former councillor Dilmayali. So kwa hivyo yangu leo si mingi, na yale ambayo nataka kuongea juu yake ni kushukuru serikali ambaye ameajiri watu wawili nafasi, hasa PS. Sisi kama Wajir County tunashukuru serikali wetu wa rais wetu ya Ruto. Asante sana. Pia serikali wetu tunaomba, tunahitaji vijana wetu, wasichana wetu ambaye watu wengi ambaye hawana kazi as a Wajir County. Tunaomba serikali apatie nafasi ingine vijana, wasichana, wazee, kina mama. Tunataka watu zingine ambaye ajiri nafasi ingine. Kwa hivyo lakini leo hatuna haja kuongea mambo mengi, ingawa tumepata PS ya Wajir County ya National Government. Asante sana, asanteni sana kwa hiyo serikali yetu ni kutoa shukrani.